Kama ni wewe utakuwa umesema niende chini. Lakini kama ni shetani amesema niende chini.
Oh my God. I am shocked.
Mungu waibishe hao wananipangia usiku na mchana kunimaliza.
I am shocked. Mama mtoto wake amekufa
Mungu nisaidie,
Tumlete mama.
na anamtukana.
waibishe hao.
Mtoto amekufa.
Gentleman.
Yes.
Oh my God.
Hauna bahati leo.
Hiyo roho ni roho ya shetani kabisa kutoka kuzimu.
Wewe hauna bahati.
Mama mtoto wake ameuliwa.
Sinaonanga unatisha watu hapa. Unatisha watu.
Tulikuwa tunaona.
Ha?
Mama yote alikuwa kwangu na akakuja. Hey, na ni mama ako na uchungu wa miaka mingi na malaika anajua huyo mama.
Elvis.
Tulikuwa tumesema tutahubiri pamoja. Malaika change. Change.
Huyo mama anamuita aje? Anasema ni uongo.
Change.
Anasema ati uongo.
Unamwambia ni uongo na ulikuwa tuhubiri pamoja.
Haki Mungu saidia.
Kwani wewe ndio umejitoa?
Saidia Madam Ann apate justice.
Umejitoa. Who are you?
Madam Ann, naomba upate justice ya mtoto wako.
Atapata justice in Jesus name.
Amen.
Naomba tu Mungu saidia Madam Ann apate justice.
Atapata. Yaani watu wanakuja kama marafiki na ni wanyama.
Oh my God.
Ha. I am unshakable.
Pastor, omba warekebike. Pastor, waombe warekebike tu. Kazi ni kubwa hii ya Mungu tunahitaji kuifanya.
In the name of Jesus. Umemalizana na hiyo, nimalize kuombea huyu mtu.
Ili ni sawa tu.
Wewe endelea hizi.
Pasta na wale pia mafans wenye wamewekwa Illuminati waombee watoke.
Aki, Mungu awasaidie, Mungu awasaidie watu.
Juu kuna wenye wamewekwa.
Hata watu wengi wamenipigia simu, wengi wamenipigia simu David.
Huyu lazima amjue Mungu.
Wananiambia wanapigiwa one on one.
Utatupeleka kwenye Ibrahim wako.
Pastor Nancy tunapigiwa one on one. Tukiambiwa sijui sasa, oh my God, nimeombea watu wengi na Mungu anajua.
Ibrahim, utatupeleka kwenye yako.
Mungu akiwa hai anajua
Nitawapeleka.
Utanipeleka kwenye chama chako.
nimeombea watu wengi wametoka mbali sana.
Nitawapeleka. Nitawapeleka.
Lakini God is faithful. God is faithful.
Hata kama, lakini
Justice prevail.
Unaanguka ukienda wapi?
mnatuuliza nini?
Unataka kuenda wapi?
Usiende mahali.
Unataka kuamka?
I wish Aki director.
Siamki. Siamki.
Yes.
Hii vita imekuwa kubwa.
Hii maneno nilikuambia.
I even doubt the pesa zenye niliishi kutumiwa na yeye. Mimi nitarudisha.
Turudishe hizo pesa.
Mimi nitarudisha hizo pesa.
Fanya hesabu mkubwa, tutarudisha hizo pesa.
Aki Frederick, mimi nitarudisha hizo pesa.
Mimi nilikukanya kama ndugu yako
Na kabla si tumewekwa kwa Illuminati.
Aki naomba tu anitumie tu aniambie ni ngapi.
lakini haukunisikiza.
Mimi nitamrudishia.
Senior, the battle belong to God. It is not belong to you. It is belong to God. You have to stand, stand, still.
Oh my God.
Pastor, fanya mambo yako.
Pastor, you teperi. Oh, you are joking with life.
Pastor anaitwa tapeli. Our mom anaitwa tapeli juu ya kuombea watu.
Apigane vita na sisi, awachane na mapasta.
Akiwa mmoja, akiwa mmoja.
Anaitwa tapeli juu ya kufanya watu wajue Mungu.
Hakukuwa narara akiniambia nimuombee, akiwa mmoja. Change your ways. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya kijana huyu. Jehova Jire, tunakanyusha shetani ya kwamba hauna nguvu na hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Nachukua nguvu na mamlaka niliyopewa kukung'oa kule baharini, kukung'oa katika hiyo shimo katika jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa. Saidia huyu kijana Bwana ili akaweze kusimama na wewe Yesu Kristo. Wakati Saulo alikuwa anaitwa Saulo, ulimgeuza akakuwa Paulo. Wacha huyu kijana akakuwa Paulo katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu huyu unaenda kumuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kukuuliza, unataka kuokoka?
Naam, nataka kuokoka.
Piga magoti hapa,
Wacha okoke, lakini aseme kwenye nani wako.
atatuambia. You know, wakati mtu ametolewa kwa giza atasema kila kitu.
Huyu jamaa anatubeba ufala. Young man.
Yes.
Naona unatuchezea. Unaona? Umekuja hapa mara mingi sana ukitishia nini senior usijui ukifanya nini na nini. Nataka ufanye hivyo sahihi.
Nisamehe. Sitarudia.
Haki ya Mungu, fanya hivyo sahihi. Kama hii ndio mpango mmekuwa nayo, fanya hivyo sahihi.
Ya kuzimu mbaya
Sitarudia.
Yaani
mbaya.
No, time uko nayo, fanya hivyo vile unafanyanga.
kijana amechaguliwa kutoka kwa motorbike.
Nisamehe. DCI nisamehe.
Ndiye
DCI.
Mimi sio DCI wenyu.
anasumbua watu hivi.
Jesus of Nazareth.
Mimi sifanyi kile kazi kwenyu.
We reverse every spirit in the name of Jesus.
Tunaelewana?
Oh, ribashanda rabasika.
Ha?
Katika jina la Yesu Kristo.
Si ni nyinyi mlisema mimi ni fake DCI. Mbona unaniita DCI? Songa hapa. Young man.
Na amesema hakujui.
Si umesema unijui? Mbona unaniita?
Utaipika.
So I want to show you what fake DCIs normally do.
Right away. I want to show you how they operate.
Na mpaka hiyo sahani ya Illuminati atoe.
Nimeona kona necklace.
Chain.
Nimeona kona chain.
Ga, mpaka iko na msalaba.
Iko na
Toa kila kitu huko, pastor.
Eh?
Sisi tumeona watu wakilia damu.
Nalia nini huyu?
Hii saa iko na saa.
Toa hiyo saa.
Oh. Watu ni wapande ile ingine ndio wanaona watu wakiombewa wanasikia uchungu.
Chukua pesa yenyu.
Sitaki pesa.
Chukua pesa yenyu, si uko na pesa?
Sitaki.
Mnatumia pesa juu kuharibia ndugu yangu.
Yaani alikuwa ameleta pesa. Eh? Oh my God.
Si ni pesa mnatumia kuharibia ndugu yangu? Fanya hivi, fanya hivi. Ha?
Wanatumia pesa kuniharibu.
Haufai kustruggle. No, I'm talking. Hii ni kamera.
Aseme kama David ni tapeli ama I don't know.
Haribu. No. No. Hata kama nini.
Nilisema niite mwizi na niite mwizi.
Mulisema mnataka kuharibu, si ndio? Kamera ndio pale, kuna watu wengi I think wako hapo.
Haribu.
So haribu sahi. Time ni yako.
Umetumwa haribu. Maliza hiyo mission. Finish your mission. Acha kwanza nimweke mic vizuri.
Changamka, no. Changamka, changamka mbio mbio.
Anza kusema mimi ni con man.
Yeah.
Wacha aseme zile vitu anataka kusema. Sisi hatumwambii kitu.
Usimwambie kitu, wacha aseme.
Haribu mchapchap.
Mafans, naomba mnisamehe.
No. Sema ile kitu nimekuambia useme. Au kwa uombe msamaha.
Oh my God.
Haki ya Mungu, I swear before God, he will be a very good example to others. You will be a very good example.
Sema, sema, wacha aseme.
Haribu nini ndio hii iko hapa.
Haribu.
Wewe usimguze, wewe haribu. Mimi sijakupea nafasi uombe msamaha.
Haribu.
Wewe haribu.
Ulikuwa umeambiwa uende useme nini?
Ndio hii.
Nilikuwa nimeambiwa,
Usimuulize kitu ya kusema.
Alikuwa hata tunataka tusikie alikuwa ameambiwa kuja fanya aseme aseme nini?
Wewe mwenyewe sema vile mlikuwa mnasema.
Wacha aseme.
nilikuwa nimealikwa kwa show ya Malaika.
Malaika, malaika.
Malaika Kimani. Alikuwa ameniambia niende niseme ni tapeli. Mnalaghai watu pesa.
Sema hiyo kitu vizuri yoe.
Alikuwa ameniambia niende niseme nyinyi tapeli, mnalaghai watu pesa. Nyinyi ni fake. Pastor Nancy ni fake. DCI Fred ni fake.
Who is original? Songa huko, songa huko kwa kona. Who is original?
Wacheni niende nyumbani.
Wakati alikwambia watu fake, alikwambia watu original.
Hakuniambia.
Aya, sasa tuambie watu original.
Watu original ni wewe, DCI Fred.
Buda.
Alikuonyesha pastor original. Alikuwa
Alikuwa anasema hawa ni fake. Pastor Nancy ni fake.
Na nani tena? Wewe sema ile kitu, usiseme ile kitu ya kutufurahisha. Sema ile kitu mlikuwa mna discuss.
Siwafurahishi.
Na hii simu nyingine nimeona iko na mambo mengi, ni vile umekataa kufungua.
Pasua simu, staki. Pasua simu.
Hii simu iko na mambo mengi. Fungua hii simu.
Jesus, Jesus of
Fungua hii simu nipe.
Staki hiyo simu.
Jesus.
Pasua tu. Enda utupe.
Oh my God.
Siwezi tupa before nijue ile nini iko hapa.
Jesus of Nazareth. This is too much.
Toa, toa, toa.
Alikwambia Pastor J.
Shika.
Alikwambia Pastor J.
Alisema je ni muongo.
Yeye ni muongo, ni mwizi.
Anakula dhabihu ya bure.
Anakula dhabihu ya bure.
Anakula dhabihu ya bure.
Haobei watu.
Haobei watu. Analaghai.
Wewe wacha kuweka hiyo simu kwa mfuko. Ukitaka sasa ikuharibike, weka kwa mfuko.
Nipe simu yangu ingine.
Nifungulie WhatsApp hiyo hapo.
Nipe hiyo ingine.
Simu ingine.
Fungua hiyo simu, hiyo simu umeweka hivyo iko na information, tunataka hiyo simu.
Sifunguka.
Buda.
Sifunguka.
Hiyo simu nakatalia hiyo simu, nataka kujua ni nini iko hapo kwa hiyo simu. Toa kenye unatoa, kama ni kitu unatoa toa. Ele?
Mmeombea imepotea.
Nini hiyo?
Nilikuwa nimekuja na chain.
Chain ya?
Chain.
Ni Illuminati.
Ya kukuongeza nguvu ama ya nini?
Ya kuniongeza nguvu.
Ukakuta nini?
Haiko.
Ukakuta nini hapa? Hapa ni moto.
So unatafuta nguvu ama unafanya nini?
Haya, we don't care.
Mnaniuliza nini mimi? Mnaniuliza nini sasa? Ama niwachie YouTube, ama tu exchange YouTube. Niwapee iko na watu wengi. Ama ni watu wengi wanawauma bro.
Endelea endelea.
Eh? Okay, ni watu wengi wanawauma.
Endelea.
Wewe.
Endelea.
Ama ni hawa 400K subscribers eh?
Wewe.
Ndio wanauma.
Uko na channel?
Sina channel.
Mbona mnashoot video zenyu pale mnatumia Senior Dave? Wewe ni jibu.
Ni malaika wanashoot.
Mbona Ha?
Ni malaika ananisaidia kushoot.
Anakusaidia akiwa wapi?
Huyu jamaa.
Alinitumia watu wa kusaidia.
Nani anawasponsor?
So nakuitaga darling.
Nani anawasponsor?
Watu kutoka Norway, Germany, huko Spain, Japan.
Mlijuania wapi na huyu unaita sijui hata sitaki kumtaja jina.
Jesus of Nazareth.
Mlijuania wapi?
So haja yenyu kuu ni ya kufanya nini?
Na nikauliza huyu jamaa ametoka wapi? Mimi unajua hata mambo mengine inanistua.
Haja yenyu kuu ni ya kufanya nini?
Kumaliza Senior Dave.
Alafu
Watu wa
Ni wewe uliambia Danzi aseme sikumpata chini ya bedi kwako? Ni wewe ulimwambia aseme hivyo?
Ni mimi nilikuwa namwambia aseme hivyo. Hakukupata, hatukupatana na wewe. Wewe huku si wewe ulikuja kunitafuta. Tukampata. Akasema tuseme haukuwahi mpata chini ya bed. Na pia tuseme mimi sio real KDF officer.
Hivyo ndo alikuwa anakuambia. Sawa, simu ni ya, okay, nimeanguka.
Senior, nipe hiyo simu yake hiyo.
Oh my God.
Sasa huyu mtoto mdogo, kuna miaka ngapi wewe?
24.
No. Buda. Niambie uko na miaka ngapi?
24.
Huyu mtoto mdogo mnamuuliza nini?
Sio mimi namuuliza kitu. Mimi nilikuwa nimetumwa tu. Mimi simuulizi kitu. Mimi nilitumwa nimharibie. Tumuingize Illuminati achane na YouTube.
Muliona ni pesa ana ama muliona anateseka sana, si ndio?
Hapana. Tuliona anaendelea sana.
Niliwaachia Mungu.
Akiendelea sasa watu wanaumwa.
So utatuonyesha kwenye Charles wako. Charles wako sawa?
This very very shameful. I never expected this.
This is very serious.
Kai.
We
Malaika na venye tulimeitana kabro na kasize.
I never expected this from you, Malaika.
Mpaka mtu mimi kwanza kile kimenishangaza ni mama amepoteza mtoto wake lakini anamuaddress hivyo. Mama amepoteza na yeye ni mama.
Wacha niseme hivi.
Hai, no no no.
Hii maneno naona hapa,
Jesus Christ.
wacha niseme hivi. This very shameful na unaaibisha wamama. Mungu aliwasaidia mkatafuta kazi mkapata kazi nje ya nchi. But badala ya kutumia hiyo pesa vizuri, mnatumia hiyo pesa kuangusha watoto wenye mnafaa kuita watoto wenyu, rika ya watoto wenyu. Hakuna mama rika yako ako online anapigana na watu wengine. Fanya kitu ya maana. Fanya kitu ya maana, wacha nini na watoto.
Na asiwahi nitaja.
Hawa ni watoto. Unaulizana nini na watoto? Unaenda maadui sijui mara unawalipa mara unafanya nini na nini. Shame, shame on you. Kila siku kila siku kila siku kila siku Senior Dave, kila siku Senior Dave, kila siku Senior Dave. Hauna adabu hata kidogo. Hakuna mama rika yako ako hapa kwa mtandao anapigana na watoto. Unawauliza nini hawa watoto? Hmm? Mbona mnataka kuua watoto wa wenyewe wakiwa bado wadogo? Hizi ni nini sasa? Mimi ukipigana na mimi uniite majina ufanye nini? I don't have any problem. Kwa sababu mimi najua, mimi naelewa. Unaenda to the extent ya kuita pasa sijui tapeli, unasema wewe Wewe ni nini wa Mungu? You are anointed. Kama wenye wako anointed wanafanya hivyo vile unafanya. Kutukana watu sijui kufanya nini. Unaibisha wamama na unaibisha watu sana. Hata mimi unaniaibisha. Kila siku uko pale, uko pale, kila siku ni kutaja Senior Dave, sijui mara Senior Dave mara amefanya nini. Na mwingine hapa mwenye hakuwa na meno sijui anasema sijui Senior Dave amefanya nini na nini. Sasa wewe ndio unajua kusaidia watu.
We.
Me I never expected it from you.
Mpaka huyu madam
Heri hii ingetoka mahali kwingine, lakini sio wewe kupangia watoto wadogo hivi nini.
Hiyo ndio imeniuma sana. Hiyo ndio imeniuma.
YouTube ukiachiwa peke yako, kwani wewe utaijaza na mavideo? The moment umeona anafanya vitu za uongo mara vile kulingana na wewe, kwani ni lazima uangalie? Usiwachane nayo. Kwani mtoto mdogo akifanya hivi vile anaweza lisha watoto wake, apeleke mtoto shule. Wewe unashinda hapo kila siku sijui mara oh, you expose your nurse. What do you have to expose? Unashinda hapo ukiingia watu sijui kijana yako sijui za professional what. Ah, huyu hakusoma.
A professional.
Huyu hakuwa na mtu wa kumpeleka shule.
Asitujaribu tuongee.
Eh?
Situjaribu.
Mimi sijai kaa hivi sijui kusema nini. Wewe ulikuwa na pesa ukasomesha kijana yako. Huyu hakuwa na pesa. Sasa unafanya unataka afanye aje? Hauna adabu huyu mama huyu mama mzee huyu.
Kwamba ndio maana hata hii familia yao ilimkataa. Si nilisikia hivyo.
Mimi nilifanya huyu mama akakuwa in good term na wazazi wake.
Hawakuwa wanasikizana.
Walikuwa wanasikizana wapi? Si alisema sijui walimuibia pesa sijui wakafanya nini. Mimi nikamwambia hakuna kitu tunaweza ongea na yeye bila yeye kukua in good term na wazazi wake. Sasa hivi wanaongea juu yangu.
Mpaka
Ako in good term na mama yake na baba yake na watoto wake. Walikuwa wanaongea na msichana wake nini sister yake Susan.
for how many years?
Mpaka huko nini si alikuwa anasema hata wai ongea na baba yake nini. Mimi ndio nileta amani kwa hiyo boma. Sasa hii ako hapa anapanua kuma yake pale akiharibia watu majina hapa sijui na nini.
Oi, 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 oi.
Pastor over, pastor over.
Mimi sipendi hiyo ujinga. Sina, wacha niongee bwana. Huyu mama anataka kukuzoea. Wacha niongee, kwani nani ajui hiyo kitu nimetamka? Eh? Kila siku kwani hatutapumua pale sijui kila siku sijui nini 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 inaenda nini? Mwache hiyo pusi wewe mama, kuna rika yako ako hapo ana nini? Huyu ujue huyu kijana baba yako unaona vile ako pale. Hata kuna mtu anaweza nani angepeleka shule? Ameng'ang'ana juzi akatafutia Bravo kazi. Hajapata hata mshahara.
Kazi ni senior si.
Wewe unashinda tu pale sijui senior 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 sijui senior amefanya nini. Yaani kama una kazi nyingine.
Siazae katoto kaite senior.
Azae na nani na wenye alikuwa azae aliua.
Acha kushinda akinitaja taja. Eh? Kiamuka Senior Dave na kuweka picha za.
Mimi wajua sitakangi kuongea. Wajua kuna vitu zingine sitakangi kuongea nikiwa serious sijui nini na nini. Kwa sababu hiyo kitu inaniuma kila siku kila siku. Unakuta mama mzee ako pale mara Senior Dave, Senior David wana act. Kwani kuact ni kuua mtu? Si uende Nigeria, uende nini, uende waue.
Ama ende afuge YouTube America. Iache kukuja Kenya.
Wajua huyu mama akili yake sijui saa zingine anasema aje sijui nini amesoma nini.
Anadhani YouTube ililetwa juu yake.
Hata ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini. Wacha kupigana na watoto wadogo.
In fact anafaa achunguzwe. Mtu ni nurse.
Mimi sipendi sana kuona mama pale unafaa wacha niseme hivi.
Atuonyeshe certificate ya yeye ni nurse.
No, hapana, sisi ngoja, sisi hatutaki certificate kwa sababu hatuko hapa we are not here to kumwajiri kazi.
Alifanya ukora huko Norway. Ah, kusomea. Hiyo ni fake.
Lakini kila siku ndugu yangu wanataka kumuua, sijui wanataka kumfanya nini, kufanya nini juu ya mtu mmoja. Mambo mengine pale.
Fredrick, wachana na yeye. Turudishe huyu mtu kwa Mungu.
Mimi sipendi hivyo ni hivyo hivyo.
Wachana na yeye, wachana na yeye.
Ha?
Huyo we, unataka kumjua Mungu? Pasa. Omba, wachana na huyo.
Kila siku senior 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 senior. Kwani unataka senior zai? Hata hana adabu anasema sijui ungelala na yeye sijui mlikuwa back bench. Mama mzee anasema hana adabu na mtoto mdogo ati tu angenikula.
Sema tungelala na yeye.
Shame on you.
Naweza kulala na nyanya mzee. Alifanya hiyo siku nikanyimwa na Anita.
What?
Juu ya hasira.
Ati tumekaa backbencher pale kama tungekuwa na nini angani. Wewe ulale Sasa wewe si unaweza lala nini? Wewe ni punda lala.
Analaga na kila mtu.
Punda analala akichukua mzigo.
Wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye.
Nonsense.
Wachana.
Enda useme ile kitu unataka kusema. Stop wasting your time, mama. Enda ufanye ile kitu unafikiria do your worst. Na hao watu wako hapo wengine wamekosa meno, sijui wanafanya nini ya nini. Mtashinda mkisumbua watu kila siku kila siku, sijui sini amefanya nyofarita. Nonsense.
Wachana na yeye, wachana na yeye.
Mimi sio hiyo puzi asilete wapo hapo.
Wacha Gaddafi ajue. Pastor, huyu ndiye tuko na haja na yeye kumuokoa kutoka kwa mashetani.
Wewe nikuulize. Kando labda na simu ya Anita, kuna mtu mwingine unajua M-Pesa pin yake?
Hakuna.
Sasa shida iko wapi? Unakuanga na bunduki unaenda kunock mlango ya mtu. Kila siku wanashindia sijui hapa ameibia watu sijui tapeli tapeli. Wewe sio tapeli, shukuru Mungu.
Huyu hata anafaa arudishiwe zile pesa ametuma hapa.
Shukuru Mungu. Hakuna pesa anarudishiwa hata shilingi moja, anarudishiwa kama nini?
Arudishiwe.
Kwani wewe ni wewe ulimwekea gini?
Na kama zilikuwa za nini hata maybe ndizo zinaleta hizi mashida yote hizi.
Hakuna kitu inaweza kufanyia. Wewe sio tapeli, shukuru Mungu. Huyu kijana mdogo bado anajaribu ku bring up familia yake. Wewe ulikuwa na pesa ukasomesha kijana yako, yeye hakusomeshwa kwa sababu baba yake hakuwa naye.
Sasa ndio
Baba yake anamtegemea. Kila siku yeye, kila siku, kila siku. Simfanye kitu ingine, jameni.
tukiwa na J, Pastor J, wanasema Pastor J ni mtapeli.
Mnashinda mkifuatilia maisha ya watu sijui mara nini na nini na nini na nini. Pastor, endelea. Mimi sitaki kukasirika mimi.
Hii ilikuwa session ya officer. Okay, mnataka kumjua Mungu ama unataka kuokoka juu umeona sasa unamwagiliwa kila kitu,
No, huyo jamaa siachili mambo yake sahi. Wewe omba tu na yeye, lakini ile kitu nataka kumfanyia huyo jamaa.
So unauliza aje? Huyu jamaa anafaa ongea ukweli.
Aongee ukweli.
Mimi naona anadanganya huyu jamaa. Huyu mtu mlijuana na yeye lini?
Shika hii.
Ndio
Wewe tangu ujuane na huyo jamaa imeenda 1 year.
Mimi hata I think imeada 1 year. Unaweza pata huyu jamaa very bad.
lakini juu sasa ametolewa huko.
Huyo jamaa lazima aseme ukweli hapo. Asiposema ukweli naenda kufungwa saa hii saa hii. Si iko kwa kamera pale? Naenda kufungwa saa hii. Shika hii kitu yako. Huyu tunakufa na yeye. Ndio ifike mwisho.
Lazima uongee.
They want to see what a fake DCI is doing. Wacha sheria ifanye ile kitu itafanya.
Hiyo unaweza pata hii.
Hii imekuwa tu maji, hii sifuatilii sheria na yeye. Wacha niende nifungwe nikuwe mmoja wao wa watu wamefungwa pale hata wanakaa vizuri. My friend, sema ukweli. Ile maneno yote umekuwa ukiongea hapa, mnashoot video mkituma hapa nyinyi.
Umemaliza wiki tangu mjuane na yeye. Stop lying.
Sema ukweli.
Ama mlikuwa mkimapenzi naye mkaachana mkarudiana.
Ukisema 1 year, meaning nikiwa na yeye ulikuwa na cheat, ni ulikuwa unakula bibi yangu, si ndio? Niko na wewe.
Sema ukweli.
Tulijuana ile wakati niliachana na mke wangu Sandra.
Nipe maji nikunywe.
Hata umenisaidia kujua Sandra alikuwa ananicheat. Ndio tukajuana na yeye. Mwenyewe ndo alinitafuta. Na namba yangu alipewa na Dante, time Dante alikuwa anafanya huko kazi. Dante akatumia huyo namba juu alinbox Dante.
Umeishi kuongea ama mlianza kuongea juzi?
Tulikuwa tunaongea kitambo, tukakuja tukaachana. Vile aliamua anataka kuingia na Freddy, sasa mimi nikaachana na yeye. Sasa juzi juzi vile alichukua na Freddy tukaachana.
Au vile walichukuana na Freddy mkaachana?
Sasa juzi ndo aliniambia waliachana na Freddy kama anaweza rudi. Sasa venye tulirudiana akasema tafute njia, si Freddy amekataa kumuoa. Na vile Freddy amekataa kumuoa, na Freddy anafanyanga na wewe kazi, na pia Freddy amefunguliwa channel na Hiyo channel iko na 10K subscribers.
Na hii naona umemwandikia hapa they are planning fake arrest. Unamaanisha nini?
Sasa vile nilikuwa na
Weka hii kidogo. Na ulete hiyo simu nyingine. You have to bring the other phone. Disiani yako nayo. Guys, hapa kuna message iko hapa. Who are the planning the fake arrest? So ulikuwa fan wangu
sio Sikuwa fani wako.
ama ni kitu mlikuwa mna discuss?
Mimi
Watu wanasemaje?
tuligundua Vile nilikuwa nikikuja kutishia na group yangu, ndio tukakuja kugundua kuwa ati umearestiwa. Sasa hiyo siku nikatuma mmoja wetu hapa akuja asikize, akasema kuwa
Nitume hizi message kwa hii simu yangu hizi.
Sasa ile siku nikatuma mmoja wetu huku akuja aone kama huko, lakini vile alikuja hakukupata. Sasa ndo tukakuja tukasikia ati ulishikwa. Sasa venye tulisikia ulishikwa, si hiyo time tukatafuta venye tunaweza kupata tukuingize Illuminati.
Na hapa naona umemwambia sijui ati nimeonyeshwa what is happening. Aipoa Denonie is the one who was having the nini? Officer Deno was having the pin. Hiyo inamaanisha nini? So ulikuwa unaangalia kwa kioo ama ni nini?
Ndio
What is happening?
huko kwa Illuminati kuna screen yenye tukiingia kwa kanisa.
Officer Deno ni nani?
Huko kwa Illuminati tukiingia worship kuna kuwaga na screen ile huwa tunaona vitu zinafanyika huku. Ndio tulikuwa tumeona umeshikwa.
Guys, watu kama hao wanafanyiangwa nini? Si watu wani advise bana. Toa hiyo pete.
Sina. Nilikuja nayo lakini
Toa hiyo mshipi.
mshipi pia mmechukua. Pasta aliombea, sina.
Na huyu jamaa mfupi huyu dwarf huyu Pignis. Eh? Huyu Pignis pia unamjua? Wanajiita sijui Truth Watch pia.
Unasikia ni group moja. Si walikuwa waingie mega sijui mega what.
Oh, ni yeye pia alikuwa hapo.
Ni mega jackpot.
Naona mfanye kitu ya maana, mnaungana pale
Mega live.
Hey.
Kutaja Senior Dave.
vile mta nini? My brother. Hmm?
Kufinish kumaro.
You are the king of YouTube.
Yes.
Unless they kill God.
Yeah.
Angalia sauti.
Unless they kill God.
Hiyo ni mega what?
Kwani Mungu anatoka kwa kijiji yenu?
Niangalilie sauti director bana.
Tunakuwa na Mungu huwa tunaabudu.
Oh, mnakuanga na Mungu wenyu mnaabudu.
So huyo ndiye anaitwa Mega. Anaitagwa Mega.
Nani?
Mungu mwenye mnaabudu.
Anaitwa Danga.
Niangalilie sauti bana. Wezi mpizi.
We? Things are tough, eh? We?
Mega ni nani?
Mmoja mwingine mfupi.
Hapana. Anaitwa
Huyo ni anaitangwa nini?
Ako kwa grupu ya nini?
Anaitangwa Kihara.
Tutapatana na yeye siku moja wewe ngoja.
We?
So hii mega ilikuwa ni nini hii mega? Sijakuelewa hapo mega.
Tulikuwa tuungane kina Dande, kina Watchdog, huyo Kihara huyo, tulikuwa tuungane.